Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ambaye ni siku Mungu ameiteua ili tuweze kukutana nawe ndugu yangu, dada yangu, ni kwa ajili ya kunena ukuu wake Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa katika mbingu anatutazama. Nilisema siku ingine nikasema Mungu anakaa katika mlima wa Sayuni, na nikasema ya kwamba enda usome katika kitabu cha Waibrania 12 mstari ambaye ni wa 22. Maandiko yanasema ya kwamba anakaa katika mlima wa Sayuni, na mahali pale anakaa na wateule wake, mahali pale anakaa na malaika kwa maelfu. Wale malaika Mungu anataka wewe mwenyewe uweze kuwaita, waweze kukutumikia, waweze kukusaidia wakati ambao uko na shida mahali pale katika mlima wa Sayuni. Leo nataka tujifunze jambo moja ndani ya huyo Mwenyezi Mungu ambaye tunatoa katika kitabu cha Warumi 15 mstari ni wa 13. Maandiko yanasema ya kwamba basi Mungu aliye msingi wa matumaini hawajaseni furaha yote na amani kutokana na imani yenu, tumaini lenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila wakati huwa ninanena ninasema ya kwamba hata ubarikiwa namna gani na una amani, unafanya kazi ya bure. Na ndiposa hapa maandiko yanasema ya kwamba katika Romans inasema ya kwamba tuweze basi Mungu aliye msingi wa matumaini. Mungu lazima akuwe msingi wa matumaini, wa matumaini yako. Ile kitu ambayo unatumainia lazima iwe msingi ni Mungu. Kile ambaye kitu unatumainia wewe lazima iwe matumaini yake ni Mwenyezi Mungu. Hakika utaona vile Mungu atakutendea. Halafu akazidi kusema ya kwamba awajazeni furaha yote na amani kutokana na imani yenu. Lazima ukuwe na imani ndiposa upate amani. Na alafu ukiwa na imani na ukiwa na amani lazima ukuwe na furaha. Dada yangu, ndugu yangu, huwezi kuwa na msingi wa Mungu halafu ukose amani, huyo sio Mungu. Huwezi ukakaa ukakosa furaha halafu unasema uko ndani ya Mungu. Hapana, huyo sio Mungu. Mungu akiwa katika mbingu anataka akujaze amani. Ukitembea tunaangalia, tunaona unakaa ni kama ule mtu umepandwa kando ya mto. Maandiko yanasema ya kwamba huko unafuta maji kwa wakati wake, katika Yeremia 17 ambaye ni mstari wa 5, maandiko yanasema ya kwamba alaaniwe yeyote anayetumainia mwanadamu, kwa sababu anakaa kama mti ambao umepandwa katika kichaka. Mstari wa 8, amebarikiwa ule ambaye anamtumainia Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba anakaa kama mti ambao umepandwa kando ya mto ambao unafuta maji yake kwa kila wakati. Ukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu, lazima iwe mizizi yake Mwenyezi Mungu inafanya kazi kwa baraka zile ambayo unahitaji. Au unakuta kile unahitaji Mungu anakupatia, unakuta kile matumaini unataka Mungu anakupatia, kwa sababu uko ndani yake na uko na furaha, uko na amani kwa sababu ya imani ambayo uko nayo. Lakini kama una imani kuna Mungu, kama una imani ya kwamba kuna baraka kutoka kwa Mungu, Mungu atakusaidia namna gani? Na ndipo tunaona watu wengine analia, anauliza Mungu, kwani uliniacha? Kwani wa Mungu usikie maombi yangu? Kwani Mungu yuko karibu nami? Na una imani, Mungu atakufanya namna gani? Mungu anakutafuta, hakuoni mahali unastahili. Akaendelea na kusema akasema tumaini lenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo tumaini lenu liendelee na kuongezeka kwa sababu ya imani yenu. Kile ambao unahitaji Mungu anaendelea na kukupatia. Angalia mtu anaitwa Solomoni. Maandiko yanasema ya kwamba aliomba hekima, na wakati aliomba hekima Mungu akamuongezea. Alimuongezea nini? Alimwambia hukuomba maisha marefu, haukuomba mali, lakini mimi Mwenyezi Mungu nitakupatia mali na nitakupatia maisha marefu. Akamuongezea, na ndiposa anasema ya kwamba na tumaini lenu liweze kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Angalia huyo mtu Huyo msichana ambaye alikuwa anaitwa Yabesi katika Mambo ya Nyakati ambaye ni wa pili 4, maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 9, wakati alijua jina lake lilikuwa la uchungu, alijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anamuinua, alijua ya kwamba kuna Mungu anabariki. Alienda mbele za Mwenyezi Mungu, hakusikia haya, akamwambia mashida napita ni kama jina langu na nilisaliwa kwa uchungu, napitia maisha ya uchungu, naomba unibariki. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimbariki Yabesi. Akarudi akaomba, akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba tena unipanulie mipaka. Na Mwenyezi Mungu alimpanulia mipaka. Ni kwa sababu ya imani ile alikuwa naye kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile imani uko nayo, lazima ile tumaini liko ndani yako liweze kuongezeka. Linaongezeka namna gani? Tuangalie tena Romans mlango wa 5 mstari ambaye ni wa kwanza, tuone hiyo imani linafaa kuwa linaongezeka namna gani, ndugu yangu, dada yangu. Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani, basi tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu ya njia ya imani. Angalia, tumefanya kuwa waadilifu kwa sababu ya amani. Lazima ukuwe mwadilifu ukiwa na imani ya kwamba Mungu anaweza, ukiwa na imani ya kwamba Mungu anatenda, ukiwa na imani, mahali natembea kwa imani yake Mwenyezi Mungu, mahali natembea kwa neno lake Mwenyezi Mungu, mahali natembea ni kwa sababu ya huyo Mungu na siogopi jambo lolote. Hiyo ni imani tosha, na lazima Mungu akuweke kuwa mwadilifu mbele zake. Wewe unakaa namna gani? Wewe wakati unakaa unahuzunika, wakati unakaa kwa manunguniko, wakati unasema hakika hakuna Mungu, kwa sababu kungekuwa Mungu kungekuwa hivi, kwa sababu kungekuwa Mungu kungekuwa namna hii. Na wewe usimami katika njia za Mungu, unataka matumaini lako liwe namna gani? Unataka tumaini lako liongezeke kwa njia gani? Mstari wa 2, maandiko yanasema ya kwamba kwa imani yetu yeye ametuletea katika hali hii ya neema ya Mungu ambayo sasa tunaishi, basi tunajivunia tumaini lilo nalo na kushiriki utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe unafaa kuwa unajivunia kuwa na imani yake Mwenyezi Mungu. Unafaa kuwa unajivunia kuwa niko na Mungu, sio kujivunia vitu zingine za dunia, vitu ambaye Mungu anaweza chukua. Angalia ule mtu ambaye alienda akapanda, halafu akavuna, akaweza kuvuna nyingi, akasimama akasema, kama kuna mtu tuko na deni na yeye, naomba leo akuje, kwa sababu sitaki kwangu mtu, nataka moyo wangu akule, moyo wangu utulie, nataka nikule na nitulie. Mungu akamwambia, angalia, wewe ni mjinga sana, kwa sababu roho yako naichukua leo leo. Akawacha zile vitu. Jivunie Mwenyezi Mungu ule ambaye hakufi. Jivunie ule Mwenyezi Mungu unajua habilisiki. Jivunie Mwenyezi Mungu anajua anakupatia vitu si za kuisha. Mjivunie kuamini ya kwamba imani yako ni ya kudumu, na ukiwa na imani lazima akupatie amani na furaha, vile ambaye maandiko imetuambia siku hii ya leo. Ndugu yangu, dada yangu, moyo wako unasema namna gani? Moyo wako unanena nini? Moyo wako unanungunika kiasi gani? Kuanzia leo na kuomba, enda uselende chini ya miguu yake Mwenyezi Mungu, umwambie kuanzia leo manunguniko yangu nimeiacha, naamini ya kwamba lazima nikutumainie na utaishi ndani yangu kila wakati na utanitumikia, kwa sababu Mungu ako na uwezo, hawezi akaacha watoto wake. Angalia katika Mathayo ambaye ni Mathayo 7, maandiko yanauliza ya kwamba kama mtoto wako akikuitisha mkate, huwezi ukampatia mawe; akikuitisha samaki, huwezi ukampatia nyoka. Na Baba yetu aliye juu mbinguni akituitisha, anatupatia nini? Anakosa kutupatia ni kwa sababu ya manunguniko. Anakosa kutupatia ni kwa sababu ya sisi sio waaminifu. Anatuacha kwa utakatifu. Hiyo saa ingine anatukuta kule kwa giza, anatupata kwa utakatifu, kesho anatukuta kwa uchafu, anatupata kwa utakatifu, kesho anatukuta tukiwa tumechakaa. Oi, Mungu wa mbinguni, angalia maandiko yanasema ya kwamba hata wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani, wakati walikuwa wanachomeka na jua, maandiko yanasema ya kwamba miguu yao haikupimba, hata kama walisunguka muda mrefu, wanasema hata nguo zao hazikuchakaa, lakini sisi tunachakaa ni kwa sababu ya dhambi zetu.
Mungu wa mbinguni, naomba utuonee huruma, naomba utufungulie mbaraka, naomba utufungulie maono, tuone ni wapi ambaye tumesimama, tuweze kukutafuta kwa roho na kweli, kwa sababu mioyo yetu wewe ndio wewe unapaswa kukaa mahali pale katika jina la Yesu Kristo, lakini sio mambo ingine. Tukisoma kitabu cha Methali 6 mstari ni wa 10, maandiko yanasema ya kwamba kuna vitu sita, kuna vitu saba ambaye asimpendezi Mwenyezi Mungu, ambao ukasihesabu, ukasema ni mambo na macho yenye kiburi, ukasema hii majivuno, miguu ambaye na kwa mbioni kwenda kutenda dhambi. Hizo vitu zote ziko pale, lakini hata tukisisoma ni kama hatusielewi, hatuelewi kama wewe yupo. Wewe ni Mungu uliye karibu, na unanena kwa maandiko Yeremia 23:23 unasema ya kwamba nitafuteni Mwenyezi Mungu niliyo karibu, sio Mungu aliye mbali. Huyo ni Mungu ako karibu na sisi, ni Mungu ambaye anatusikia, ni Mungu anasema katika Isaya, masikio yake si mazito ati yawezi yakasikia ombi letu. Anasema mkono wake si mfupi hata akanyoosha mkono wake na akuokoe katika hiyo mahali uliko, akuokoe kwa hiyo manyanyasiko, akuokoe kwa hiyo mashida huko, akuokoe kwa hiyo mcheko huko. Mungu anasema ya kwamba mkono wake si mfupi. Lakini mstari wa pili akasema ya kwamba lakini dhambi zenu ndizo zimenitenga nanyi. Dhambi zenu ndio zimenitenga nanyi. Ni wapi unapita? Unaona ni kama Mungu hakuoni. Enda usome Yeremia 15 mstari ni wa 20 na 21. Anasema katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukusaidia na kukuokoa. Ni nini unaogopa? Uoga ni wa nini? Kuna Mungu katika mbingu, ule mwenye anakuamsha na anakuamsha kila asubuhi. Ukiangalia mtu anaitwa Daudi aliomba akasema katika Zaburi 44 mstari wa 22 akasema tunakikabili kifo kila siku, lakini Mwenyezi Mungu anatuamsha. Ni nini uko na uoga? Uoga ni wa nini? Kuna Mungu ambaye anatulinda, kuna malaika ambaye wanatulinda. Zaburi 91 mstari ni wa 15 mstari wa 14 na 15 anasema mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu nitamlinda yule anayenitambua, nitamuokoa yule anipendaye. Kama unapenda Mwenyezi Mungu lazima akuokoe katika shida. Kama unampenda Mwenyezi Mungu lazima huyo Mwenyezi Mungu akulinda na mabaya, kwa sababu yeye mwenyewe alituahidi katika kitabu chake na hawezi akatuacha. Ni kwa nini uko na uoga? Ni kwa nini uko na wasiwasi? Ni kwa nini uko na wasiwasi? Tutakula nini? Yohana 14 alisema tusifadhaike mioyoni mwetu, kwa sababu yeye ako pamoja na sisi. Kuna Mungu katika mbingu na anatuangalia. Inueni macho yetu, tuinue macho yetu tumwangalie Mungu, na hakuna siku ataweza kutuaibisha. Hivyo ndio amesema katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 11 akasema, yeyote anayenitumainia mimi Mwenyezi Mungu, anayenitumikia, hakuna siku ataaibika. Kwa nini uko na wasiwasi? Kwa nini unaona ni kama utaaibika? Kwa nini ukiangalia kila upande unaona ni kama hakuna Mungu? Kwa nini ukiangalia kila wakati unasema nyakati ni mbaya? Unakuta wale ambaye hawamjui Mwenyezi Mungu wakisema nchi ni mbaya, wewe unamjua Mwenyezi Mungu unasema nchi ni mbaya. Kwa nini? Hapa duniani ndio kubaya, lakini macho yetu yuko duniani, macho yetu yuko kwa Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu kila wakati kuko salama, kuko salama. Ni nini ambaye inakusumbua? Wacha Mungu aonekane, wacha utembee na Mungu. Uliitwa peke yako, uliokoka peke yako. Soma neno iweze kusaidia, na Mungu aonaye kwa siri, Mungu ataweza kukuonekania. Mungu aonaye kwa siri atatengeneza nyumba yako. Mungu aonaye kwa siri atatembea na watoto wako. Mungu aonaye kwa siri atakushikia kazi yako. Wacha ukikaa kazini ni kama unayumba yumba, nitafutwa kazi. Hauwezi ukafutwa kwa sababu kuna Mungu. Na ndiposa unaona siku hizi hata ndoa nyingi haziwezi zikasimama kwa sababu wewe umeoleka, uko kwa ndoa, lakini unakaa ni kama yuko kwa ndoa, unakaa ni kama tu mtu ambaye ako nje. Ni kwa sababu imani yako haiko kwa hiyo ndoa, imani yako iko kwa Mungu, na ndiposa unaona iwezi ikadumu. Kuna Mungu katika mbingu, anatujasia furaha kila wakati, anatuinua. Soma neno ndugu yangu, kaa ndani ya neno, sama ndani ya neno. Yesu aliweza shetani kwa maandiko. Wakati alimpeleka katika mlima, akamuonyesha ile vitu tunaonyeshwa za dunia. Kama utakubali kuniabudu, nitakupatia hizi vitu zote.
Yesu akamwambia, kumeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Usijaribu Mungu wako. Ndugu yangu, dada yangu, usimjaribu Mungu wako. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.